That is a special day for Milly wa Doc. And guys, sometimes yani mi huona burial, yani mazishi, yani ni kama huwa inaita watu. Mi sijuangi kwa nini, cause mtu atafanya kila juhudi akuwe amefika pale kwa ile mazishi, but kama huyu mtu angekuwa hai na angekuwa anahitaji kitu, my friend, wengi hata hawangetoa. Watu wengi sana wameenda pale kwa matanga ya Mary. Angekuwa pale ana request watu wamtumie kitu ama wamsaidie. Wale watu wenye wako pale, let me tell you, even like 80% hawangemsaidia. But saa hizi unaona wako pale kwa ile matanga. Yani mimi na sijui kama kifo huwa inaita watu, lazima uende, lakini I know watu wengi wanakuanga waende wakaeke ni ukweli amekufa ama hajakufa. Heri hata utoe hizo pesa za kwenda kuhakikisha kama mtu amekufa ama hajakufa, but ile time alikuwa na shida huwezi msaidia. Sasa guys, this is the ongoing burial ya Mary wa Doc, Mary mwenye alikuwa analia sana kwa mtandao, and oh my God, it's very very emotional. Si ati juu Mary amekufa, it's very very emotional juu ya watoto wenye wamebaki pale. Guys, I have seen Sheila crying, na pia familia, nimemwona sister ya Mary pale amefaint. Watu wenye mlikuwa mnakas familia, just know, yani mliongeza kidoda juu ya kidoda ingine. Guys, nakwambia hakuna kitu inakuanga gumu kwa hii dunia like kumpoteza mtu wa karibu na wewe. Unajua as siblings guys, sijui nyinyi hukosana kwenu, huwa watu tu wanakosana, huwa watu tu wanakanyangana, ha? Watu huwa hukosana, lakini hakuna mtu mwenye anaweza takia mwingine akufe. I know that 100%, ha? Lakini utapata tu mtakuwa mnaretana juu. So guys, it's a very very sad moment to see the situation, wale watu wakiwa wanaumia vidoda, yani wako na vidoda zinauma. It's very very sad and I wish tu ningekuwa hapo, I would give them hug, yani mmoja kwa mmoja, but I know God will comfort them. Mi nasemanga mali sisi binadamu ama sisi wanadamu hatuwezi, Mungu anaweza. Mungu tu ndio huwa anaweza kila kitu. Hata guys, hata tuende aje, hata tutoe pesa. Wale tu ni Mungu tu anaweza wasaidia. Sisi tutasema hey, tutakuwa na nyinyi, we will be helping you, we will be there for you na mambo mengi. But wapi? Wapi? Hiyo ni kusema tu. So Mungu tu ndio awasaidie, akuwe there for them throughout. So hiyo matanga ya Mary wase, yani nimesikia tu imeniguza mahali. Just know that hao watoto sasa wameachwa bila mama, venye watarudi nyumbani itakuwa aje ile unajua saa hizi venye Mary amekufa, Mary alikufa that time watu walikuja pale kwa nyumba ya Mary, so watu wakakuwa wako pale at least. Sasa ile loneliness hawakuisikia sana, but goja sasa jioni ya leo na kesho, my friend, yani unapatanga watu wameenda off rate. Guys, nilikuwa nimeenda matanga ya shosho yangu and guys, hiyo siku ukweli tulilala, lakini the following day kuona watu, yani watu wameondoka, nini, boma imebaki iko empty. It was very very sad, it was very very heartbreaking. Sasa na imagine kwa hao watoto itakuwa aje? Hawa watoto watapata mtu mwenye atakuwa anakaa na wao pale kwa ile nyumba yao? Just know that hao watoto walikuwa watoto wadogo, kama Brian sasa ndio alikuwa mkubwa, au wengine ni wadogo. So Brian ndio amebaki pale as a father figure and as a mother figure. And guys, acheni niwaambie, kifo inakuanga baya. Hakuna kitu baya kwa hii dunia kama kifo. Kwa saa hizi Brian amepewa role yenye haikuwa yake. Sasa ndio atakuwa sasa ako pale kumwangalia Sheila, kuangalia hao siblings wao. Yaani sasa yeye ndio sasa first born na ndio sasa amebaki pale ni kama mzazi. Yeye ndio sasa atakuwa anajua Sheila amekula. Hata kama Sheila anaonekana she's 15 years old, ni mtoto mdogo. Yeye ndio atakuwa pale ajue amekula, amekunywa, kukoaje. Rent imelipwa, ni yeye. And guys, for those TikTokers wenye walikuwa wanasema tuwachangie pesa, I wish tu waseme tu hivyo. 'Cause guys, nayo tena kulipa rent. Heri tu watafutange chakula, but kulipa rent manze, it gonna not be easy for them. It gonna not be easy for them at all. Eh?
It's a very very heartbreaking moment, eh? Just know saizi Milly hata hakuwa na kwake. Saizi si anazikwa nini cemetery. Si ati ni mahali pake ama mahali kwa familia, amepelekwa cemetery, kwa makaburi. Huko ndio ataenda kuzikwa. So it's a kind of very very heartbreaking and especially to our watoto. Guys, sijui kama nyie mnajua kuachwa na mtu mwenye mlikuwa mnaita breadwinner ni kusema nini. Mtu mwenye alikuwa anashughulika rent, yani rent iko hapa kwa kichwa chake. Unajua hata Milly angekuwa na shida ya rent, Brayo hangeifeel. Kwa sasa mamake ndio hata akimwambia ukweli atasikia. Hata mimi nikikosa huwa naambia mtoto wangu, namwambia mam, sina kitu fulani. Lakini yeye au atasema oh mom don't worry. But atasema don't worry na hakuna kitu anafanya. Ni wewe ufikirie venye utafanya kutoka kwa hiyo situation yenye uko. Sasa watoto wa Milly sasa ndio sasa watachukua ile mzigo kabisa, kuichukua. Wajuange rent inalipwa lini, stima zinawekwa aje, token. Okay, ni kama saizi mtoto wangu hata ajuange token inawekwa aje. Mimi ndio kuweka token. Mimi ndio kila kitu nafanya. Okay, kitu yenye huwa ananisaidia at least ni kama niyo kuosha tu vyombo. Na sometimes na mnini, osha hiyo nyumba haraka haraka. Na mnajua kwanza hawa watoto wa siku hizi yani, hey, si kama sisi wa kitambo. Mimi mamangu alikuwa anafunga tu jicho hivi. Unafanya kitu yenye alikuwa anataka. So huyu lazima ushinde kumwambia fanya hivi, do this, do that. Sasa hao watoto wa Milly sasa wamechukua zile responsibility. Unajua guys, kuna this video hata niliekanga hapa na ikatrend sana. Saa hizi iko almost 100K ya aka kasichana ka Milly akibishana na mamake, alikuwa anaambiwa aende akamwage maji. And let me tell you, this generation sasa wako hivyo kubishana. Just know saa hizi sasa huyo mtoto wa Milly, yeye huyo Sheila, sasa yeye ni akuwe anajiambia. Hakuna mtu wa kushinda kumwambia, hey, chukua hiyo maji.